Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni watazamaji na wanafunzi kwenye darasa lingine, na katika darasa la leo tunazingatia nyakati, mojawapo ya nyakati. Kuna nyakati nne: wakati uliopita, hali timilifu, wakati uliopo, wakati ujao. Leo tutakuwa tukisoma ama tutakuwa tunazingatia ama agazia hali timilifu. Hali timilifu. Hali timilifu ni wakati unaoonyesha kitendo ambacho kimekamilika muda mfupi uliopita. Hiki kitendo hakikufanywa kitambo ama zamani, hakifanyiki sasa, wala sio kitendo cha wakati ujao. Hiki kitendo tayari kishakamilika, lakini kimekamilika katika wakati uliopo, kimekamilika muda mfupi uliopita. Hii ndio inaitwa hali timilifu, yaani maanake kitendo kimetimia, kimekamilika, kimeisha, kimemalizika. Kukubali, kukanusha. Kukubali ni hali ambayo inaonyesha hali ni hali ya kawaida, kitu kweli kimefanyika. Kukanusha ni kukataa, kusema jambo ama kitendo hakijafanyika, unakanusha. Mimi, kwa hivyo tuna nafsi kwanza, kuna mimi, tutasema mimi nime, mimi nime. Kuna nafsi, tuko na nafsi kwanza, mimi, mimi nime. Katika kukubali, mimi nime. Kukanusha, sija. Ni itabadilika ikuwe si. Me itabadilika ikuwe ja. Nime, sija. Sisi tume, tume. Kukubali. Kukanusha, hatuja, hatuja. Kwa hivyo kila wakati me inakuwa ja, me badilisha ja, hatuja. Wewe ume, wewe ume. Kukanusha, huja, huja. Nyinyi mme, nyinyi mme. Kukanusha, hamja, hamja. Yeye ame, yeye ame, yeye haja. Katika hali ya kukanusha, haja. Wao wame, wao wame. Kukanusha, wao hawaja, wao hawaja. Mimi kukubali nime, mimi kukanusha sija. Sisi kukubali tume, sisi kukanusha hatuja. Wewe kukubali ume, wewe kukanusha huja. Nyinyi kukubali mme, nyinyi kukanusha hamja. Yeye kukubali ame, yeye kukanusha haja. Wao kukubali wame, wao kukanusha hawaja. Katika mfano huu tunaweza chukua kitenzi kama kula. Wacha tutumie kula. Kula chakula maana yake. Mimi nimekula, Mimi nimekula. Muda mfupi ambao umepita. Mimi nimekula, maanake chakula bado kiko kwenye tumbo, bado nimeshiba. Mimi nimekula. Kukanusha nitasema mimi sijakula. Mimi sijakula. Sisi tumekula. Sisi hatujakula. Wewe umekula. Wewe hujakula. Nyinyi mumekula. Nyinyi hamjakula. Yeye amekula. Yeye hajakula. Wao wamekula. Wao hawajakula. Huu ndio wakati ama hali timilifu, kitendo ambacho kishakamilika, lakini kimekamilika muda mfupi uliopita. Hali timilifu. Hali timilifu is the present perfect. Hali timilifu is an action that was completed in the present. This action is complete, but it was completed in the present time, a short time ago. Present perfect tense. We have the pronouns mimi, then kukubali is the positive, kukanusha is the negative. So you have the pronouns here. Mimi, I. Mimi, I. Nime, have. Nime means have. Okay? So the positive form, I have. Mimi nime. Sisi tume, we have. Wewe ume, you, singular form, you have. Nyinyi mme, you have. And this one is plural. Yeye ame, he or she has. Wao wame, they have. It in Kiswahili, when you're talking about things, they are going to take different forms because they are in different groups, which we call the ngeli. So we don't have one word for it, to use for it. So this is another lesson where you have to learn the ngeli and know the classification of nouns in Kiswahili, the ngeli of Kiswahili. So, mimi nime, I have. Sisi tume, we have. Wewe ume, you have, singular, one person. Nyinyi mme, you have, plural. Yeye ame, he has or she has. Wao wame, they have. They have. Kukanusha is the negative. Kukanusha negative, the negative form. Mimi sija. Mimi sija. I have not. I have not. Sisi hatuja. We have not. Wewe huja. You have not. Nyinyi hamja. You have not, plural. Yeye haja. He or she has not. Wao hawaja. They have not. So in the example, we are using the verb kula, kula, which means to eat, to eat, kula.
So for example, I say, mimi nimekula. Mimi nimekula, it means I have eaten. So we are using the verb eat, the past participle of eat, because it is perfect tense. We are going to use the past participle is eaten. Eat, ate, eaten. So mimi nimekula means I have eaten. Sisi tumekula, we have eaten. Wewe umekula, you have eaten. Nyinyi mumekula, you have eaten. Yeye amekula, he has eaten or she has eaten. Wao wamekula, they have eaten. Negative form, mimi sijakula. The negative form, mimi sijakula. I have not eaten. I have not eaten. Sisi hatujakula. Sisi hatujakula. We have not eaten. We have not eaten. Wewe hujakula. You have not eaten. Nyinyi hamjakula. You have not eaten. Yeye hajakula. He has not eaten. He has not eaten. Wao hawajakula. They have not eaten. The negative form, mimi sijakula. Mimi sijakula, I have not eaten. I have not eaten. So this is the present perfect tense in Kiswahili, which is known as hali timilifu. Hali timilifu ni wakati ambao kitendo kimekamilika muda mfupi uliopita ama katika wakati tuliopo, lakini kitendo hakiendelei, kishamalizika. Na huu ndio mwisho wa darasa. Asante kwa kutizama, hadi wakati ujao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.